Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hii leo Bongo Super Media tupo hapa kuiangaza moja ya historia ya mwana CCM mkongwe na mashuhuri kweli kweli anayefahamika kwa jina la Angelakizigha. Hivyo mtazamaji wa Bongo Super Media, katika video hii utakwenda kufahamu mambo mengi sana kumuhusu Angela Charles Kizigha. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda, wacha tuiangaze historia yake. Angelakizigha, jina lake kamili anaitwa Angela Charles Kizigha. Huyu ni mmoja ya mwanasiasa wa Tanzania mwenye uzoefu wa muda mrefu katika siasa za kitaifa na kikanda. Amewahi kushika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM na katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani EALA. Mtazamaji wa Bongo Super Media, taarifa mbalimbali zinaeleza kwamba Angelakizigha huyu ni mtoto wa marehemu Charles Kizigha aliyekuwa mwandishi mstaafu wa magazeti ya Daily News, na mzee huyo ndio baba yake mzazi. Elimu na maisha yake ya awali. Taarifa za awali za Angela bado hazijawekwa wazi sana katika vyanzo vya umma, lakini ni dhahiri kuwa alijenga msingi wake wa uongozi kupitia shughuli za chama na jamii. Wacha tuangaze kazi yake katika upande wa siasa ambao umempa umaarufu mkubwa. Kazi ya siasa. Angelakizigha alianza kujitokeza kwa nguvu katika medani ya siasa mnamo mwaka wa 2010 wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu nchini Tanzania. Wakati huo mwaka wa 2010 aliyekuwa anagombea huo urais 2010 alikuwa ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Hivyo hicho ndio kipindi ambacho Angela alijitokeza katika upande wa siasa akiwa yuko serious sana. Aligombea ubunge katika jimbo la Kawe kupitia chama cha CCM na alipata uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa viongozi wa juu wa chama, akiwemo aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kipindi hicho, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Katika kampeni hizo aliahidi kushughulikia masuala ya afya kwa kujenga hospitali katika jimbo hilo kama sehemu ya kuboresha huduma kwa wananchi. Mpaka hapo mtazamaji wa Bongo Super Media utafahamu ya kwamba huyu Angelakizigha aliungwa mkono na Jakaya Mrisho Kikwete aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi hiko mwaka wa 2010. Hivyo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukasema kwamba Angelakizigha na rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete hawa ni miongoni mwa watu ambao wako karibu sana tangu miaka ya nyuma. Kutokana na kupata wadhifa huo, Angelakizigha alipata teuzi la bunge la Afrika Mashariki. Ilikuwa ni mnamo Juni 2012. Angelakizigha aliteuliwa kuwa mbunge wa bunge la Afrika Mashariki kuiwakilisha Tanzania kwa kipindi cha miaka 5 hadi mwaka wa 2017. Kwa maana yake Angela mnamo Juni 2012 ndipo alitangazwa, mpaka mwaka 2017 alikuwa anaiwakilisha nchi ya Tanzania katika bunge la Afrika Mashariki. Na katika nafasi hii alishiriki mijadala na kutunga sheria zinazohusu maendeleo na ushirikiano wa kikanda katika ukanda wa Afrika Mashariki. Alikuwa akiupiga mwingi sana katika upande huo. Alifanya vizuri sana kama mbunge ambaye alikuwa anaiwakilisha Tanzania katika upande wa Afrika Mashariki. Baada ya kumaliza kipindi chake cha kwanza, Angelakizigha alirejea tena bungeni baada ya kuchaguliwa kwa mara ya pili kuwa mbunge wa EALA katika bunge la tano la jumuiya hiyo kuanzia Disemba 2022 hadi Disemba 2027. Kwa maana yake bado yupo sana huko katika nyadhifa hiyo. Hii inaonyesha ni jinsi gani anavyoendelea kuaminiwa na chama chake na taifa kwa ujumla. Hivyo huyu ni mtu wa msingi sana na muhimu sana nchini Tanzania na katika chama cha CCM, lakini pia katika Umoja wa Afrika Mashariki, katika eneo la bunge la Afrika Mashariki wanamkubali mwanamama huyo. Uongozi ndani ya CCM wa Angelakizigha. Mbali na nafasi ya ubunge, Angelakizigha amehudumu pia Kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, nafasi aliyotumia kuhamasisha maendeleo ya jamii, kuimarisha uongozi wa wanawake na kushirikiana na wanachama katika shughuli mbalimbali za kijamii na kisiasa. Mjadala wa umma na madai mitandaoni. Kama ilivyokuwa viongozi wengi wa umma, Angelakizigha hakukwepa mjadala katika mitandao ya kijamii na majukwaa ya kiraia. Kuna madai mbalimbali yaliyoibuliwa kuhusu ushiriki wake katika miradi mbalimbali ya kibiashara na madai ya upendeleo serikalini. Hata hivyo, hadi sasa hakuna ushahidi rasmi uliochapishwa na taasisi husika kuthibitisha tuhuma hizo. Hivyo huyu ni moja ya kiongozi ambaye mara kadha wa kadha baadhi ya watu wamekuwa wakimwandika sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini mwanamama huyu ni moja ya kada wa CCM wa muda mrefu kweli kweli, na taarifa mbalimbali zinaeleza kwamba mwanamama huyu ana zaidi ya miaka 53. Hivyo ni miongoni mwa wanachama mkongwe wa Chama cha Mapinduzi, na kwa sasa yupo karibu kabisa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana yake Dr. Samia Suluhu Hassan. Na Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete ni watu ambao wako karibu kweli kweli, kwa sababu Rais Kikwete ni miongoni mwa watu wazito ambao wapo katika Chama cha Mapinduzi. Hivyo mpaka hapa, mtazamaji wa Bongo Super Media, utagundua kwamba Rais Kikwete ana ukaribu mkubwa na Angelakizigha. Pengine ukaribu huo ndio umesababisha mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pia na yeye akawa na ukaribu na mwanachama mwenzake wa CCM Angelakizigha. Mtazamaji wa Bongo Super Media, hayo ni machache kati ya mengi kumhusu mwanamama huyu Angelakizigha. Angela Charles Kizigha ni kiongozi mwanamke aliyefanikisha mengi katika siasa za Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki. Ana heshima kubwa sana kupitia nafasi zake za uongozi. Ameonyesha uwezo wake mkubwa wa kisiasa, dhamira ya kuwatumikia wananchi wa Tanzania na mchango katika kuimarisha ushirikiano wa kikanda. Safari yake ya kisiasa inaendelea kuwa mfano wa uongozi wa wanawake katika jamii za Kiafrika, na mwanamama huyu anatumika kama mfano ama role model kwa wanawake wengi ambao wanafuatilia mambo ya siasa, wanataka kuja kuona siasa wakubwa. Mtazamaji Bongo Super Media, sisi kufika hapo hatuna la ziada. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo yanamhusu mwanamama huyu Angelakizigha. Mtazamaji, wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe kama bado, lakini pia unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na historia ya mwanamama huyu, lakini pia mambo mbalimbali ambayo unayafahamu ambapo sijayagusia katika simulizi hii, unaweza ukaandika hapo katika sehemu ya comments. Usisahau pia kulike. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.